Jeshi letu la polisi linafanya kazi vizuri sana kama alivyosema katibu tawala. Nimesema mimi bado mgeni, lakini nimekuta kazi zinaendelea vizuri sana. Sijawahi kuona dosari yoyote. Mkoa huu ni mkubwa kuliko mikoa mingine yote hapa nchini, lakini matendo mengi ya uhalifu ikiwemo uhamiaji haramu, ujambazi na viashiria vingine vingi vya namna hiyo, jeshi hili limekuwa likidhibiti sana. Ndio maana unauona mkoa ni tulivu, lakini ingekuwa sio jeshi hili, hali ya mkoa huu wa Tabora nafikiri isingekuwa hivi ambavyo tunazungumza. Kwa kiasi na kiwango kikubwa, wote mliovishwa nishani hapa mbele ya hadhara, ni wazi kwamba mnatumikia vizuri, lakini zilikuwa zinatajwa sifa, wengine utumishi mrefu na zingine nyingi. Ni wazi ndugu IGP, askari hawa wangekuwa hawana sifa hizo na hawana nidhamu ya kijeshi, leo usingewavisha nishani hapa na jinsi ninavyokufahamu. Nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hicho alichokiona mpaka akakukabidhi wewe ufanye hiyo kazi kwa niaba yake. Hilo jambo kubwa, angeweza kukaa kimya akaacha na hakuna ambaye angemuuliza. Lakini kwa lengo hilo na jambo hilo alilofanya, basi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini niwasisitize pia wengine ambao hamjapata, mkaze buti. Jeshi kikubwa ni uchapakazi na nidhamu ya hali ya juu. Hakuna uchawi wala uganga. Hao wote hao hamna aliyekesha kwa mganga, ndugu IGP. Nafikiri nidhamu yao na uchapakazi wao ndio uliowafikisha hapo. Kwa hiyo niwasisitize na ndugu zangu askari wengine mliobaki, chapeni kazi.
Twende tukatende kazi kwa weledi mkubwa, tukatoe huduma sahihi kwa wananchi, ili basi na safari ijayo na sisi tuweze kuwa katika nafasi hiyo, ili tuhakikishe kwamba usalama wa watu na mali zao unaimarika maradufu. Twende tukahakikishe kwamba mhalifu na uhalifu hauna nafasi kwenye taifa letu, kwenye maeneo yenu, kwenye kanda yenu, na tukiunganisha kanda na kanda tunapata taifa. Tukahakikishe uhalifu hauna nafasi, wahalifu hawana nafasi ya kutenda uhalifu. Na haya yote tukayatende kwa weledi mkubwa, uadilifu mkubwa, na mwisho tukahakikishe tunatoa huduma bora kwa wateja. Tuwe wasikivu, tuhudumie watu kwa muda, lakini tuwe wakarimu.